Morani 5,000 kutoka jamii ya Purko iliyoko kaunti ya Narok walikusanyika kwa sherehe ya kuwavusha rika ili kujiunga rasmi na wazee wa jamii hiyo. Sherehe hiyo inayojulikana kama Eunoto Elmoran ilijaa mbwembwe na ilijumuisha wazee wa rika moja.
Shangwe, vifijo na nderemo vilisikika kwa mara nyingine. Morani hawa walianza safari ya kitamaduni kwa sherehe iliyofanyika Olokurto Narok Kaskazini, kaunti ya Narok. Sherehe iliyoleta pamoja morani takriban 5,000 kutoka jamii ya Purko kwa nia moja, fursa ya kuvuka rika na kuwa wazee katika jamii hiyo.
Na sherehe inamaanisha kuna kiwango ushafika, utaondokea uwe uende kuwe mzee.
Hii ni activity ambayo huwa inafanywa ni kama graduation. Sasa tunatoa morani, sasa waenda wakuwe wasee nyumbani.
Sherehe inayojulikana kama Eunoto Elmoran. Morani hao waliojawa na hamu kubwa ya kushiriki tamaduni hii walijipaka rangi nyekundu ikiwa ni njia moja ya kuandaa kujumuika na wazee waliowazidi kiumri watakaowaelekeza na kuwapa mafunzo maalum kwa muda wa wiki kadhaa watakapokuwa ndani ya mafunzo haya muhimu.
Huwezi kuja tu anyhowly kuingia huku kama hakuna mtu anajua. Lazima unapeana ripoti siku yenye utakuja hiyo Manyatta, kwa sababu ni Morani ndio ana graduate, wanamalizia. Sasa tukimaliza hiyo hatuna tena maneno ya Morani, tunaenda maneno zingine. Hii age group ilianza 2010 na inaisha 2022, ndio tunamalizia hiyo age. Ukiona watu wengi hapa, hawa bado tu ni rika moja.
Sherehe hii hufanyika katika sehemu moja ambayo huheshimika na kutunzwa kwa minajili ya tamaduni hii.
Na vile wale alitangulia alisema hapa ni mahali takatifu. Wasa alifanya research na ikaonekana hapa ndio ni mahali takatifu.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.